Bado sijajua kwa nini kila mtu maarufu anapotaka kuanza biashara basi watu wengi wamekuwaga wakifikiria biashara ya nguo. I don't know, labda ni kwa sababu wao wenyewe kwanza wanapenda kuvaa. Kwa mfano Elizabeth Michael amekuwa ni mtu wa fashion, anapenda sana mambo ya fashion. Sasa leo nimekuletea list ya mastaa ambao wamefungua biashara lakini biashara zinawakataa, yani biashara zinalegalega ile kinoma. So moja kati ya watu hawa hapo ni Elizabeth Michael ambaye yeye alifungua biashara ya nguo baada ya kupewa ubalozi wa duka la nguo la duka gani ilikuwa inaitwaje sijui nimeshasahau jina lake. Lakini baada ya kufanya kazi siku mbili tatu akaona okay, kumbe natangaza biashara ya nguo na nguo zinalipa hivi, wateja ni wengi, so hebu nijaribu kufungua duka langu. So akafungua duka lake ambalo akalipa jina la Drip by Liz, ambalo lina nguo kama hizo unaona hapo amevaa mwenyewe. Tukijaribu kutembelea huo ukurasa wa Drip by Liz uko na followers 105,000, lakini unaambiwa Mange Kimambi nimeona ameandika kule, anasema kwamba hilo si duka ni uchochoro. Sasa sijui linaonekana vipi katika muonekano wa jumla, lakini mwenyewe amekuwa akitupostia close up tu kama hivi ya nguo zake, na kuna baadhi ya watu hawajui kama Lulu ana duka la nguo, tofauti na Paula, Nifa, sijui Nai, watu wamekuwa wakijua kwamba wanauza nguo, lakini kwa Elizabeth Michael hii imekaa tofauti kwa sababu duka lake la nguo liko kidogo halitangazi, yani ile kivile, amekuwa tu akiposti mara moja moja kama hivyo mnavyoweza kuona. So hii inatutafsiria kwamba bwana Elizabeth Michael ili duka inabidi uendelee kuwekeza nguvu kubwa, yani ulifanyie kuwa serious, liwe serious. Baby baby daddy si ana hela bwana, hebu mwambie aekeze hela hapo, acha kuleta maskhara bwana. We vipi, we si umetumwa hela mchaga, hebu tulia. Hizi ndio baadhi ya nguo ambazo Elizabeth Michael anaziuza. Amebase sana katika nguo za wadada classic. Unajua kila mtu yuko na sehemu aliyobase. Kuna wengine wamebase kwenye nguo za wavulana, wengine wasichana, wengine nguo za wamama, lakini huyu amebase kwenye nguo za classic ladies, yani design kama unaona hapo ameivaa kwa ajili ya kuitangaza. Hizo ndio nguo ambazo amekuwa akiziuza, na mara nyingi ambapo akiposti hawekagi bei ya nguo. Anakuambia tu mzigo umefika, njoo dukani. Ukifika pale ndo utakutana na bei huko huko. Maswala ya kuuliza bei ukiwa huko nyumbani kwenu hataki. Kwa hiyo hizi ndo nguo ambazo Elizabeth Michael amekuwa akiziuza. Ukivaa unaonekana kweli mwanamke classic kweli kweli. Na posti zake kidogo zimekuwa za kinyonge, yani anaposti pole pole kweli kweli, tofauti na wengine akiamka tu tayari mzigo huko dukani, mtapostiwa, shangwe kibao, yani hivyo. Lakini sasa yeye amekuwa na utofauti kidogo katika kupromote biashara yake. So hii nayo ni moja kati ya biashara ambayo iko low key kweli kweli. Aunty Ezekiel naye ni moja kati ya mastaa ambao wamejaribu biashara tofauti tofauti ikiwemo ya bar and then bar ikafungwa, na sasa hivi tunamuona amejikita katika masuala zima ya kuuza vipodozi ama hizi losheni za masuala ya ngozi kwa ujumla. Lakini sasa kwa nini umefunga bar Aunty? Hapa sisi hatuwezi kujua, labda imekuwa na changamoto kwa upande wake na nini, lakini amekuja na brand yake hii hapa ya Murua na ndo ameanza, yani ndo ameanza katika hii. Kwa hiyo acha tumpe muda ili tuweze kuona Aunty Ezekiel naye pia hii biashara yake itafika wapi. Sisi tunachotaka bwana, mastaa wetu wawe matajiri kwa ukweli ukweli, wasifake life. Unajua nyumba anayokaa Aunty Ezekiel kodi kwa mwezi sio chini ya 700,000. Sasa kama wewe unafanya biashara alafu italegalega alafu unadaiwa 700,000 kwa mwezi, hii itakuwa ni tatizo sana kwa upande wako. Kwa hiyo sisi tunamwombea kila la heri Aunty, biashara yake iweze kufanya vizuri, iweze kufika mbali, isije tena ikabuma kama ilivyobuma baa. Maana yake Irene Uwoya pia amejaribu baa ikabuma, akajaribu vipodozi navyo vikabuma. Muone alifanya kama Aunty hivi, lakini kwa sasa hivi ameacha kutangaza kitu ambacho anakifanya. So hatujui Uwoya anafanya kazi gani. Gigy Money ni moja kati ya mastaa ambao pia wameshajaribu kufanya biashara. Gigy alianza kuuza biashara ya nguo za mtumba za watoto, akafungua duka lake kabisa, lakini kwa bahati mbaya amekuwaga hata halipromote. I don't know why, kwa sababu unatakiwa mtu uwe proud na kitu ambacho unakifanya, na hii ingemsaidia kwa sababu ana followers wengi sana, mamilioni ya followers, pengine wangemsupport kwa namna moja ama nyingine, lakini Gigy amekuwa haposti kabisa lile duka lake, na hatujui kwa sasa hivi limefikia wapi, lakini amejaribu sana kuuza nguo za watoto, Maira akiwa ni modo sometimes pale. Kwa hiyo mambo ni mengi ndugu zangu, biashara sio kila mtu, unajua biashara sio ya kila mtu, na ukizingatia Gigy masuala yake ya ustaa yanamlipa kiasi chake, amekuwa ni anapewa ubalozi kama hivi. Kwa hiyo sasa hilo swala la kukaa dukani kuuza duka kwake linakuwa ni gumu, tofauti na Nai, Nifa, kina Paula na watu wengine. Yeye amekuwa yuko zake busy na masuala yake ya matangazo kama hivi ndio ambayo amekuwa akimweka mjini. So katika swala zima la biashara, Gigy Money kidogo tunaona kuna legalega.
Hivi mnakumbuka kwamba Wema Sepetu alifunguaga duka la nguo za watoto, lakini hatujui hata lilikoishia, na hata leo ukipita pale Mwananyamala bado utakutana na duka ambalo lina jina lake pale Mwananyamala, lakini unaambiwa kwanza hilo duka halikuwa lake, ni dada yake ndo ambaye alifunguaga hilo duka kwa jina lake. Kama ambavyo mnajua unapokuwa na jina alafu una kipaji cha biashara, mtu mwenye biashara yake anakuja kuinvest kwa jina lako, mkiwa mmeingia makubaliano, basi inakuwa ni poa. Lakini unaambiwa Wema hakuendeleaga kabisa kutangaza hilo duka. Sasa watu wakawa wanajua Wema amefilisika na nini, Wema hawezi biashara, kila mtu akawa anafikiria la kwake, lakini ukweli ni kwamba duka lilikuwa la dada yake. So katika biashara ambazo tunaona pia zinasuasua na kulegalega, na hiyo pia tunaweza tukaiweka kutokana na kwamba alianza yeye kuitangaza lakini hajaendelea nayo, kwa sababu mtu unapoanza kitu huanzi ili uache, unaanza ili kitu kiendelee na kije kuwa kikubwa zaidi. Lakini kwa upande wa dada yetu last born wa taifa, tunaona mambo yamekwenda tofauti, na kwa sasa hivi hatujui dada yetu ana biashara gani ambayo inamweka mjini, wala hatujui ana kazi gani. Hatumuoni akiigiza Wema, hatumuoni akiuza kitu Wema, yupo lakini anaendelea kuishi good life. Siku hizi tunamuona sana Fahyma akiwa anasafiri, lakini mizigo mipya kule kwenye duka lake hatuioni. Sasa hatujui ni kitu gani ambacho anakifanya Fahyma. Lakini anakwambia hapa, ameposti picha yake ya mwisho, anasema wateja wangu wa Fahyma Loves, mambo ni moto, karibuni sana dukani wapenzi. Sasa nataka tujaribu kupita katika hilo duka lake. Yo. Wow, kumbe kuna habari mpya huku kwa Fahyma bwana. Hey, mzigo ambao umekwenda kuchukuliwa Uturuki ndio huu hapa. Tunaona design kama alikuwa ame pause kidogo hivi hapa katikati, alikuwa hauzi, haposti, lakini tunaona mzigo mpya ambao amekwenda kuchukua ni wa moto kweli kweli, na kama utakuwa mtazamaji mzuri utagundua kwamba vitu ni high quality. Ukiangalia hizi nguo ni nguo ambazo nguo kweli, na mara nyingi Fahyma yeye amekuwaga akiandika bei, watu wamekuwa wakija juu kwamba hiyo bei yote hiyo, mbona nguo yenyewe hivi afu bei kubwa. Kwa hiyo siku hizi naye ameacha kuandika bei na amekuwa kama master wengine ambao vitu vyao vikiwa tofauti na bei wamekuwaga wakiacha kuandika bei. Lakini Fahyma amekuwa na ndoto kubwa sana, japokuwa anaanza biashara, lakini yeye amekuwa akiweka vile vitu ambavyo ni expensive, vitu classic, vitu vizuri ndio ambavyo amekuwa akiviweka katika duka lake. Kwa hiyo Fahyma hii listi haikumfaa. Hakufaa kuwemo kwenye hii listi kabisa, kwa sababu Fahyma kumbe ameamka tena, tulikuwa hatujapata hiyo habari bado. Kwa hiyo siku hizi mambo ndo hayo dukani kwake, yani hapa anafanya free promotion. We kama ni mpenzi wa hizo nguo basi fanya kupita Instagram hapo, kisha nenda dukani kwake ukajipatie mazaga kama hayo, mazaga ya kwenda, ila nenda ukiwa umeandaa pesa kuanzia 100,000 kwa nguo moja kuendelea, kwa sababu hata hivyo viatu hapo, yani wewe umeandaa laki yako kuendelea mbele. Tofauti na hapo basi bora uende kwa Nai ama kwa Nifa. Yani ukiwa na 40,000 50,000 nenda kwa Nifa utapata nguo. Lakini kama unataka kwenda kwa Fahyma, make sure una 100,000 kwa nguo moja kuendelea. Yani imepungua sana 70,000 80,000 hapo. Ndio mambo ambayo Fahyma amekuja nayo. Watu wanakuambia kwamba Rayvanny ameongeza mtaji na nini, lakini who knows, labda mwenyewe alijitafuta jamani, we never know. So guys, hizo ndio biashara ambazo zimekuwa zikilegalega, lakini listi haijaisha. Nitakuletea tena listi nyingine ya mastaa ambao wamefungua biashara and then zinasuasua.